Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa BMTV, na kukaribisha katika habari zinazoendelea kumeke headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini moja story ambayo inaendelea kutrend zaidi ni kuhusiana na kifo cha mke wa Mfalme Mswati wa Switzerland ajulikanaye kwa jina la Senteni Masango, ambaye amejua Ijumaa ya wiki iliyopita kwa kunywa dawa za vidonge aina ya Amitriptyline ambazo ndizo zilizoweza kuondoa uhai wake. Aidha, malkia huyo amejua wiki moja baada ya kuhudhuria mazishi ya dada yake Nombuso Masango, ambapo tetesi zinasema kwamba mfalme aliweza kumkataza kuhudhuria mazishi hayo. Lakini habari zinasema kwamba mke huyo ambaye aliolewa mwaka 1999 na kuwa mke wa nane wa Mfalme Mswati, aliweza kuishi kwenye kasri ya kifalme peke yake kwa takriban miaka mitatu bila ya kutembelewa na mume wake huyo. Lakini taarifa za malkia huyo wa Switzerland ambaye alikuwa miongoni mwa wake vipenzi wa Mfalme Mswati ameweza kuzikwa kwenye eneo la kifalme la Switzerland, huku Mfalme Mswati akiendelea kupokea salamu za pole kwa viongozi mbalimbali duniani, lakini pia hata viongozi wa serikali. Lakini zipo tetesi zinazodai kuwa Mfalme Mswati alishawahi kukimbiwa na wake wawili kwa tuhuma tu za unyanyasaji, huku wengine akiwapa adhabu kali ikiwemo kutengwa na kasri ya kifalme. Hiyo ndio story ambayo imeweza kutrend zaidi kuhusiana na tetesi za malkia ambaye ni mke wa nane wa Mfalme Mswati ajulikanaye kwa jina la Senteni Masango, ambaye amejua wiki iliyopita, huku tetesi zikisemekana kuwa chanzo cha kifo chake ni Mfalme Mswati. Kwa habari mbalimbali usisahau kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Alkadhalika unaweza kutembelea website yetu ya www.bmtv.co.tz ili uweze kuhabarishwa popote pale ulipo. Usisahau kucomment na kushare. Ni tena 3 HDP ndio ninayekudondoshea mchongo mzima huu hapa kutoka BMTV.